Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah, alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billah. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada na desturi, tunakwenda katika sehemu ya 4 ya kisa au mafundisho ya kisayansi na kihistoria ya safari ya muujiza ya kisayansi ilofanywa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwanaanga mkubwa kabisa wa kwanza aliyekwenda mbinguni na kurudi na kuhadithia mafundisho kwa watu wanaowaongoza. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiyo nabii na ndiyo mwanadamu wa kwanza aliyefanikiwa kwenda mbinguni na zaidi ya mbinguni na kurudi duniani na kuyahadithia yale aliyoyaona fizikale aliporudi duniani na kuyahadithia kwa watu wake. Safari hii ya muujiza, kama tulivyosema, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alianzia katika mji wa Makkah Mukarrama tarehe 26 mwezi Juni mwaka wa 621, sawa na mwaka wa 11 wa utume, mwezi wa Rajab, siku ya tarehe 27, yani tarehe 27 mwezi wa 10 katika kalenda ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu ameiripoti safari hii kuianza katika sura ya 17, Suratu Bani Israil, ama ukipenda Surati Isra, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Subhanalladhi asra biabdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii ya 17, Suratu Bani Israil au sura ya Isra, sura inayozungumzia maisha ya wana wa Israeli. Qur'ani sura ya 17 inaitwa Surati Bani Israil. Sura inazungumzia maisha ya Waisraeli na inazungumzia maisha ya Waisraeli makundi yote mawili, waovu na wema. Yaani wana wa Israeli wema ambao walikuwa na Waislamu na wana wa Israeli waovu ambao walikuwa ni makafiri kama hao waliopo leo duniani akina Netanyahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza hawa wana wa Israeli kwa upana katika sura hii, japo katika sura mbalimbali wametajwa wana wa Israeli kama surati Twaha na kadhalika, alipowataja nabii kama Nabii Musa na manabii wengine, Bani Israeli ndani yao wametajwa. Lakini sura hii imeitwa hasa surati Bani Israel kwa sababu inaelezea zaidi maisha ya wana wa Israeli ambao baadhi yao walimshukuru Mwenyezi Mungu wakawa wema Waislamu, na baadhi yao walimkufuru Mwenyezi Mungu wakawa makafiri, ambao ndio hawa akina Benjamin Netanyahu ambao hawataki kuona Uislamu wala Ukristo. Wao wanataka ukafiri uliokithiri bila kujali kuwepo kwa Mungu wala uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji, tulifika hatua katika maudhui ya tatu, katika mada ya tatu, katika topic ya tatu ama katika season ya tatu, tulijaribu kuzungumzia Masjid al-Harami, amini Masjid al-Aqsa, maajabu na yale yanayozunguka Masjid al-Aqsa. Na katika hili eneo la nne tutasafiri sasa kwenda katika safari ya Mi'raj. Na hii ndiyo safari ya pili katika zile safari mbili nilizosema Mtume sallallahu alayhi wasallam alizisafiri 2 in 1. Na hapa tutasafiri na aya zingine kabisa, hatutasafiri tena na aya zilizopo katika surati Bani Israili, kwa sababu surati Bani Israili inakuwa imemaliza nafasi yake katika safari ya Mi'raj. Sasa tunakwenda katika safari ya Isra. Sasa tunakwenda katika safari ya Mi'raj ambayo ndiyo safari ya pili aliyosafiri Mtume sallam baada ya kufika Masjid al-Aqsa na kufanya yale aliyofanya Masjid al-Aqsa. Visa vya matukio ya Masjid al-Aqsa ni mengi, hatuna muda wa kuyaeleza, mada itakuwa pana sana, haitatosheleza yale tunayataka. Badala yake tutajaribu kueleza kwa ufupi sana kwamba matukio miongoni mwayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha mitume pale, alifanya ibada na mitume wote katika Bani Israil na mitume wa nyuma ya Bani Israil, aliswali nao pale akawasalisha raka mbili na mambo mengi. Kwa sababu sisi tunaeleza zaidi muujiza wa kisayansi katika safari hii, hatuna sababu ya kueleza sana haya. Haya tutawaacha mashehe wayaeleze. Sisi tunajaribu kwenda mbali zaidi katika kueleza ukubwa wa mafundisho ya Qur'ani na uwezo wa kweli wa Mtume Muhammad sallam katika kuupokea wahai na kuthibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu na kuthibitisha kwamba Qur'ani ni kitabu sahihi cha Mwenyezi Mungu na kuthibitisha kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ya shaka, bila ya wasiwasi alikuwa mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Kwa matukio haya tunajaribu kueleza kwamba yasingefanywa na kiumbe wa kawaida na yasingeacha athari na alama za kuthibitisha uwepo wa matukio haya, wala yasingekuwa na hoja za kisayansi za kuthibitisha matukio haya, ingekuwa Muhammad si mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli. Mpenzi mtazamaji, natumai sasa una kiu ya kutosha kujua safari ya pili ambayo mtume anaondoka Masjid al-Aqsa, sasa anakwenda mbinguni mpaka anakwenda kupewa amri ya swala tano, anarudi nyakati kadhaa na yale aliyokutana nayo hapo. Mimi sitaki kuyaeleza hayo aliyokutana nayo mtume hapo yasiyokuwa ya kibiolojia, yale yaliyokuwa yanafundisha tauhidi. Sio lengo langu mimi kuyafundisha yale. Lengo langu mimi ni kuyafundisha kisayansi, matukio ya kisayansi juu ya safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yako mambo ukiyatazama hayawezekani katika akili ya kufikirika, hayawezekani katika akili ya kufikirika. Jambo la kwanza ambalo ningependa ujifunze, binadamu wote duniani tunakubaliana kwamba jua liko mbinguni huko, liko juu. Ukizungumza na habari za wanasayansi, wataalamu wa angahewa, atmospheres, angahewa, wana astronomy, wanakubaliana mbinguni au huko angani kuna vitu vya hatari, vitu vyenye madhara mengi ambavyo dunia haiwezi kuvikabili, wala binadamu wanaoishi katika dunia hawawezi kuvikabili kwa hatari yake na ukubwa wake. Na ili kuvifahamu hivyo, tunaweza tukasoma katika aya kadhaa za Qur'ani kujua kitu fulani na mafundisho fulani. Mwenyezi Mungu ameumba kitu kinaitwa universe, ulimwengu, na wanasayansi wanakubali juu ya uwepo wa universe, yani ulimwengu, sio university, universe, ulimwengu. Wanasema the creation of the universe, kuumbwa kwa ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Hud, sura ya 11 aya nambari 7.
Wa huwa alladhi khalaqa samawati wal ardi fi sittati ayami wa kana arshuhu ala alma'i. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa huwa alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu ala alma'i. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi katika siku sita. Wa kana arshuhu ala alma'i, na arshi yake wakati anaumba ilikuwa juu ya maji. Katika aya hii Qur'ani inataka kuonyesha ufundi wa elimu katika lugha, na inataka kuonyesha ufundi wa Mwenyezi Mungu katika uumbaji, na inataka kuonyesha ukweli wa Qur'ani kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana kwenye aya hii yako maswali hayajibiki kirahisi rahisi, isipokuwa uwe na elimu ya kiungu, uwe na elimu ya kitauhidi, ndio unaweza ukajua majibu yake katika aya hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kuumba kwa ulimwengu katika siku sita. Wa huwa alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayami, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kaumba mbingu na ardhi katika siku sita. Wa kana arshuhu ala almai, na arshi ya Allah ilikuwa juu ya maji wakati anaumba. Liko swali la kujiuliza la kwanza kabisa, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba mbingu na ardhi katika siku sita na arshi yake ilikuwa juu ya maji, kwanza tunatakiwa tuyajue maji haya yalikuwa maji ya aina gani? Gaseous form, liquid form or solid form? Yalikuwa maji kimiminika, yalikuwa maji barafu, au yalikuwa maji mvuke? Kwa sababu maji ni mchanganyiko wa hewa mbili, hydrogen 2 na oxygen, yani hydrogen and oxygen, ukiviunganisha ndio unapata maji. Na ndio maana tunapochora maji tunachora HO2, tunachora HO2, yani hydrogen 2 and oxygen. Hii ndio inatengeneza maji. Elementi mbili za hydrogen na elementi moja ya oxygen zikiungana zinatengeneza maji. Sasa maji yamegawika katika makundi matatu. Kuna liquid form, solid form na gaseous form. Kuna kimiminika, barafu na mvuke. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndiye ambaye kaziumba mbingu na ardhi katika siku sita na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Maana yake arshi ilikuwa juu ya maji wakati Mungu anaumba mbingu katika siku sita. Sasa kuna swali la kujiuliza, maji haya yalitumika nini, yalifanya kazi gani katika maisha ya utawala wa kiungu? Qur'ani sura ya 21 aya nambari 30, Mwenyezi Mungu anasema, awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hawa makafiri wanaoipinga hii Qur'ani, anna samawati wal ardhi kanat ratika fafataknahuma, kwamba hii mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja kisha Mungu akaviripua. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na akafanya kwa maji, akaviumba kwa maji vitu vyote akavifanya kuwa hai. Kwa aya hii ya 30 iliyopo katika sura 21 surati Anbiya inaonesha kwamba maji ndiyo nyenzo aliyoitumia Mwenyezi Mungu kuumba vitu vyote, na maji ndiyo iliyotumika kuumba kila kitu. Ukitaka kuthibitisha hilo, hata alipoziumba mbingu zilikuwa katika mfumo wa maji. Ukisoma katika surati Fussilat sura 42 aya 11 na ya 12 utaona Mwenyezi Mungu alipokuwa akizielekea mbingu na namna ya kuziumba mbingu zilipoumbwa katika mfumo wa maji yaliyokuwa katika hali ya gaseous form, wa hiya dukhani, na yenyewe ilikuwa katika hali ya moshi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi ilikuwa arshi yake juu ya maji. Kwa maana hiyo maji yalibeba arshi kabla Mwenyezi Mungu hajaumba chochote. Swali linakuja, ikiwa wakati Mwenyezi Mungu anaumba mbingu na ardhi kabla hajaumba chochote, maji yalikuwa juu ya nini wakati mbingu na ardhi halijaumbwa? Yani maji yalikuwa juu ya nini wakati mbingu na ardhi hazijaumbwa? Ikiwa maji, arshi ya Mwenyezi Mungu ilikaa juu ya maji kabla Mungu hajaumba chochote, Maji yalikaa juu ya nini wakati mbingu na ardhi hazipo? Hili ni swali la kitaalamu ambalo Qur'ani inazidi kufundisha jamii na kuonyesha kwamba huyu Muhammad alikuwa msomi aliyepitiliza. Huyu Muhammad hakuwa kiumbe wa kawaida, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomsifu mtume wake ndani ya Qur'ani katika surati Najmi, sura ya 53 aya nambari 3, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyuha. Hasemi Muhammad kwa matamanio yake, ila kila anachofundisha ni wahai kutoka kwa Mola wake. Utaona namna Qur'ani inavyoonyesha maajabu kwamba Muhammad anachotamka ni wahai kutoka Mola wake. Na ndio maana swali hili halina majibu. Hakuna mwanaanga, hakuna mwanasayansi anayeweza kujibu swali hili akawa na evidence za kisayansi kuthibitisha kwamba mbingu na ardhi wakati kabla hazijaumbwa, arshi ilikuwa juu ya maji na maji yalikuwa juu ya nini. Na swali hili halijibiwi hata na Biblia. Biblia pia haina majibu juu ya swali hili, kwa sababu ukisoma Mwanzo 1:1-5 inasema kama ifuatavyo: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Giza lilitawala juu ya vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akatenga nuru na giza, akaita nuru mchana, akaita giza usiku. Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Lakini ukiangalia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Roho ya Mungu ilitulia juu ya vilindi vya maji. Kumbe Mungu wakati anaumba mbingu na ardhi, dunia pia ilikuwa inaelea juu ya mbingu, inaelea juu ya maji, na kila kitu kilikuwa kinaelea juu ya maji. Sasa swali linakuja, maji yalikuwa juu ya nini wakati mbingu na ardhi hazijaumbwa? Kwa sababu maji ndio yaliyotumika kuumba kila kitu. Utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu katika kuumba mbingu na ardhi. Kwa hiyo Qur'ani inaleta swali ambalo dunia haiwezi kulijibu. Wasomi tu waliosoma Qur'ani ndio wanaweza kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anaumba mbingu na ardhi, kabla hajaumba chochote, arshi ilipokuwa juu ya maji, maji yalikuwa juu ya nini? Ufundishaji huu uko mikononi mwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha katika aya hii kwamba ameiumba mbingu na ardhi. Ameumba mbingu na ardhi katika siku sita. Sasa hii ardhi ndiyo mwanadamu alikaa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasafiri kutoka hapa ardhini kwenda katika safari ya Isra na Miraj. Sasa huwezi kuenda mbinguni bila ya kupitia maeneo mbalimbali yanayoitenga hii dunia. Kwa sababu ukisoma katika ile sura ya 21 aya 30, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanat ratqan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Mwenyezi Mungu alipozungumza kuumba kwa mbingu na ardhi, anazungumzia kitu kinaitwa the Big Bang. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anazungumzia the Big Bang, kupasuka au kulipuka kwa mlipuko wa kwanza ambao ndio ulisababisha kupatikana kwa universe ama ulimwengu. Wataalamu wanasema dunia imeumbwa na kitu kinaitwa enormous cloud, mawingu yenye mfano wa gesi, yenye wingi wa gesi ambayo ndani yake yalikuwa na elementi mbalimbali, yalikuwa na silicon, iron, calcium, carbon dioxide na elementi nyingi ambazo gesi kubwa iliyoungana pamoja ikaganda kutokana na hali ya hewa ya kutokuwa na oxygen ya kutosha. Monoblock moja, jiwe moja ambalo anasema lilizunguka kwa kasi, kwa spidi kwa miaka bilioni 5. Lilipozunguka kwa kasi kwa miaka bilioni 5, lile jua moja likapasuka. Lilipopasuka mapande makubwa yakachanika na kupaa na kuchanguka katika anga, yakawa yanakimbia kwa spidi yakiwa yanazunguka katika orbit yake. Just you swim on the orbit according to law. Yakawa yanazunguka kwenye njia zake, kwenye orbit zake kwa spidi kwa miaka yote yakiwa yanaendelea. Na hapa ndiyo tunapata atmospheres, tunapata anga hewa, ndiyo tunapata hizi tunazoita hizi tuseme tunazoita, na hapo ndipo tunakwenda kupata kitu tunachoita kwamba ulimwengu, au tunaenda kupata ulimwengu, au tunaenda kupata tuseme tunaenda kupata huo ulimwengu wa sasa ambao ndio tunapata Jupiter, Uranus, Pluto, Mercury, Saturn, mwezi, jua na sayari nyingine nyingi ambazo zinakwenda kutengeneza universe ama ulimwengu. Kwa ulimwengu huu umepatikana baada ya mpasuko huu wanauita The Big Bang, ambao wanasayansi walitafiti miaka mingi bila ya kujua, lakini mtu wa kwanza kutazama na kuzungumza mpasuko huu The Big Bang alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biblia The Big Bang haikusema, wala Veda ya kitabu cha Mabudha haikusema, wala Biblia ya Wakristo haikusema, wala vitabu vya Yahudi hakusema, isipokuwa kitabu cha kale zaidi kilichozungumzia The Big Bang, kupasuka, mpasuko wa mlipuko huu ameutaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya ya 30 iliyopo ndani ya Surati Anbiya sura ya 21. Unajifunza nini katika hili? Unachokwenda kujifunza katika hili, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba Qur'ani ni kitabu kinachozungumzia wakati wote uliopita, uliopo na utakaokuja, tena kwa usahihi bila ya mapungufu yoyote. Sasa baada ya kuumbwa kwa ulimwengu, dunia ikawa mahala pa kuishi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka utaratibu ambao unaweza kufika kwenda mbinguni. Hakuna mwanadamu anaweza kwenda mbinguni bila ya msaada wa vyombo vya kumpa msaada kufika. Hakuna mwanadamu wa kawaida anayeweza kwenda mbinguni au anayeweza kwenda anga za juu bila ya kutembea kwenye msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, Bwana Mtume sasema katika safari hii alisafiri hadhiri akiwa macho na mwili huu wa nyama, na alivuka katika anga zote mpaka kaenda mbinguni. Na lipo swali la kujiuliza, wataalamu wanasema uko angani kuna jua, na wala halihitaji wataalamu. Wewe unayenitazama sasa hivi unaamini kwamba angani kuna jua, na unajua na unaliona jua, na wataalamu wanasema jua ndiyo fuel, nguvu kani maalum inayofanya force of gravity, nguvu ya mvutano wa kufanya sayari hizi zinazozunguka dunia yetu zenye sayari 12, 9 zimeshagunduliwa uhakika, 3 bado wanaendelea kutafiti, eti ndiyo zinashikilia nguvu ya jua ili isije ikafika mahali, amini, ndio zinashikiliwa na nguvu za jua ili ifike mahala zisije zikachomoka katika orbit yake zikashindwa kufanya safari. Lakini jua ni nguvu kani ambayo ndani yake ina joto kali sana, kwa sababu tafiti za kisayansi zinaonyesha katika vipimo vya makadirio jua lina uwezo wa kuzalisha umeme wa kilowatts milioni 17 milioni milioni. Sikiliza hii hesabu, hata calculator haiandiki. Yaani hii hesabu huwezi kuiandika kwenye calculator. Nisikilize vizuri. Jua kwa muda wa dakika moja, yaani kwa muda wa sekunde moja, yaani ile sekunde moja ikifanya ta, yaani ile sekunde yako ya saa ikifanya ta, ule mtufe wa jua, nguvu kani ya jua ya joto inayozalishwa mle, ule umeme unaozalishwa kwenye jua ndani ya sekunde moja ta, ule umeme wa jua unaozalishwa pale ndani una ujazo na wingi huu. Jua hakuna kitu inaweza kulifikia. Sayari iliyo karibu kabisa na jua inaitwa Jupiter, ambayo mchana joto lake, kiwango cha joto kinapanda mpaka kiasi cha sentigredi 300 na sentigredi 250, ambayo joto lake haliwezi kuvumilika na chuma chochote cha pua. Na ile joto lenyewe la sayari hiyo ya Jupiter, kwa namna joto lilivyo kali, hakuna kiumbe hai anaweza kuishi katika sayari ya Jupiter. Nyakati za usiku baridi inashuka mpaka negative centigrade 300, ambayo ni chuma kigumu ambacho huwezi kuishi kiumbe chochote kilicho hai kutoka katika hili. Sasa kilowatts milioni 17 17 milioni iko angani, na Muhammad wakati anapenya kwenda angani alipenya katika hicho kipande kinachoitwa au katika mbingu inayoishi jua. Na wataalamu wanasema, Mtume sasa anasema jua linaogelea katika mbingu ya nne. Jua linaogelea katika mbingu ya nne. Kwa hiyo Mtume sasa wakati anapita alipita mbingu ya nne hapo kwenye jua ambalo Kitu chochote kinachosogelea jua kinawaka moto, kinaungua. Swali linakuja, Muhammad wakati anakwenda mbinguni bila ya kuwa kavaa jacket proof, bullet proof, hana AC, hana mtungi wa gesi, anapita mahala chochote kikifika karibu, hata dunia ikifika inaungua, lakini yeye kapenya na hakuungua kwa mionzi ya jua ya hapo. Swali linakuja, Muhammad alizuiwa na nini na mionzi ya jua isiweze kummaliza na kumuunguza? Ndiyo maana ya kueleza safari hii ya miujiza ya kisayansi ambayo fundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoifanya katika safari ya kisayansi ya Israa na Miraj ambayo Mtume sallallahu alaihi alifanya tarehe 26 Juni 621. Mwenyezi Mungu alimuwafikisha kwenda safari hii ya Israa na Miraj. Sasa tunakwenda katika safari ya Miraj. Muhammad alizuiwa na nini na joto la moto lisimuunguze wakati anapenya katika mbingu? Alivaa jaketi proof gani? Tutakwenda kujifunza zaidi safari ya miujiza ya kisayansi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati tukiendelea kukielezea kisa hiki muhimu kabisa. Mpenzi mtazamaji, kabla ya kuendelea, nitumie fursa hii kukuomba upate dakika chache za kusikiliza wadhamini wa wetu ambao ni Islaah Islamic Foundation, ambao wanatuweka hapa kwa kutupa elimu ya kutosha juu ya kumjua Mwenyezi Mungu na kupata elimu ya kutosha juu ya kujikinga na maradhi na kutengeneza dua maalum zinazoondoa shida, matatizo na matibabu yanayotokana na maelekezo yasiyomuasi Mwenyezi Mungu wala kemikali yatakayokusaidia katika maisha yako. Kubwa ni ujio wa Royal Membership Card Family ambayo kila mmoja wetu anapaswa kujiunga katika familia hii na kuwa mwanafamilia wa Islaah Islamic Foundation. Cha msingi tu sikiliza tangazo hili alafu lifanyie kazi, wewe kuwa wa mwanzo kabisa kushiriki katika Royal Membership Family Card na kuwa mwanachama katika wanachama wa mwanzo, ukiniunga mkono Alhaji Dr. Sulle ambaye nitakuwa mwanachama wa kwanza katika hili, ili kutengeneza njia sahihi na bora ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatujui tutaondoka lini wala tutaacha nini. Cha msingi ni kumkurubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kutafuta radhi zake kwa kufanya machache katika yale yatakayotusukuma mbele na kutuepusha na adhabu kali ya moto na kutufanya kuwa miongoni mwa waja wema. Sikiliza tangazo kisha tuendelee na kipindi chetu tafadhali.
Allah hutengeneza njia pasipokuwa na njia unapokwama, unapohisi kushindwa au unapoelemewa. Maisha hayako vizuri upande wako, uchumi umekwama, afya inadhoofika, familia nayo ni hali ngumu. Islaah Islamic Foundation 2024, sisi ni wewe. Loyalty Family Membership. Je, una kadi?
Mpenzi mtazamaji, baada ya kusikia ujumbe huo muhimu kabisa kutoka Islaah Islamic Foundation ambao na kuandaa wewe na kukuhimiza kujiunga na taasisi yetu kwa kuwa mmoja wa wanachama na wanafamilia wa kadi hii muhimu kabisa ya kujiunga katika wanachama na kupanga mipango mbalimbali kwa mawazo na fikra katika kusukuma mbele harakati na mipango ya kusukuma mbele Uislamu na kusaidia vizazi vijavyo, ili kuhakikisha siku zijazo tunakwenda kuisaidia jamii na kuachia kumbukumbu vizazi vijavyo juu ya namna tulivyofanya jitihada ya kusukuma mbele Uislamu, lakini kubwa zaidi kumbembeleza Mwenyezi Mungu, kuonyesha namna gani sisi kama wanadamu tumefanya jitihada zetu katika kujaribu kupigania dini yake kabla hatujaondoka duniani na kukamilisha malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio yamemsababisha atulete hapa duniani. Mpenzi mtazamaji, naomba sasa nirudi katika kuizungumzia safari ya Mtume sallam kutoka katika eneo hili la Masjid al-Harami, amini Masjid al-Aqsa, kuelekea katika mbingu ya kwanza. Lakini kabla ya hapo, hapa ni kipande. Kumbuka mada hii ni ndefu na tutaenda kujifunza vitu vingi sana. Lakini kabla ya kwenda kuzungumzia hiyo, naomba tuanze na aya mbili ili kujifunza kwa nini tutakuwa na safari ndefu. Najua kwamba ndio kwanza kumekucha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani sura 21 aya nambari 17. Sura 21 aya nambari 17.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik wama kunna anil khalqi ghafirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik, na bila shaka tumeumba juu yenu sab'a taraik, njia saba. Wama kunna anil khalqi ghafirin, wala hakuwa Mola wenu muumba ni mwenye kughafirika. Hii Qur'ani sura ya 23, kama sikosei, Suratul Mu'minun, samahani, Suratul Mu'minun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Mu'minun, walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik wama kunna 'anil khalqi ghafirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutufafanulia juu ya namna alivyoiumba dunia, na kwa kuwa yeye ndiye msanifu halisi wa majengo ya haya ya uumbwaji wa ulimwengu, anakwenda kutoa maelekezo kipande kipande na namna alivyoviumba na materials alizotumia kuumba katika maeneo mbalimbali. Katika Suratul Mu'minun sura 23 aya nambari 17, Mwenyezi Mungu ameripoti aya akisema walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik wama kunna 'anil khalqi ghafirin. Mwenyezi Mungu anasema na bila ya shaka tumeumba juu yenu tabaka tabaka, njia saba, seven layers, wama kunna 'anil khalqi ghafirin, wala hakuwa muumbaji ni mwenye kusahau. Yani hakusahau kwamba maumbo hayo ya kiulimwengu yalihitajika kuwepo kabla we binadamu unaijitia ujanja kuitumia dunia uliopo leo kwamba ungekuja kuishi hapa. Kumbuka wako majini waliishi muda mrefu, waliitumia dunia, waliifisidi, walifanya mabaya, Mungu akawagharikisha wakaondoka na tukaletwa sisi. Basi kuna makubwa Mwenyezi Mungu ameyafanya katika kuiumba dunia kabla sisi hajatuleta. Sasa katika Qur'ani sura 23 aya 17, Mungu anazungumzia angahewa, atmospheres, angahewa saba ambazo ziko from the bottom of the earth, kutoka katika tumbo la ardhi mpaka karibu kilomita 1000 huko angani kabisa, katika njia tofauti tofauti. Na hapa nataka tujifunze kitu kwamba Qur'ani iliposema walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik, na bila shaka tumeumba juu yenu njia saba, ni tofauti na ile iliyosemwa katika sura ya 67 pale Mwenyezi Mungu aliposema katika sura ya 67 Suratul Mulk aya nambari 3, aya nambari 2, Mwenyezi Mungu anasema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mungu ameumba mbingu saba tabaka tabaka. Kuna 7 heavens and 7 taraik. Kuna saba samawati na kuna saba taraik. Kuna njia saba na kuna mbingu saba. Hivi ni vitu viwili tofauti, mpenzi mtazamaji wangu. Qur'ani kwa kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyeumba ulimwengu, kwa kuwa anajua ameumba kwa system na mpangilio gani, katika aya hii ametoa uwazi na kuelimisha jamii ipate kujua kuna tofauti baina ya saba taraik na saba samawati. Kuna tofauti ya mbingu saba na kuna tofauti ya anga hewa saba, atmospheres. Sasa Mwenyezi Mungu katika sura ya 17, sura ya 23 aya 17, Mwenyezi Mungu anazungumzia atmospheres, anga hewa ambazo mtume pia alizipitia hizi akiwa anakwenda mbinguni. Na katika hizi anga hewa kuna maajabu makubwa utayaona. Na katika anga hewa hizi ndiko ambako Mwenyezi Mungu alimpitisha mtume ili apate kuwaaminisha watu kwamba iko pepo inakuja, na pepo watu wataishi, na peponi watu wataishi, na wataishi peponi kama ambavyo ameahidi ndani ya kupitia kitabu cha Qur'an. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji wangu, pepo ipo na moto uko. Ukitaka kuamini safari hii ya mtume na mazingira haya ya anga hewa saba yatakufundisha kuwa pepo ipo. Mfano, tunaamini kwamba peponi hakuna kuumwa, peponi hakuna kudhoofika, peponi hakuna chochote kibaya kinakupata. Yani hakuna kukonda, hakuna kuumwa, hakuna kuzeeka, hakuna kukua kwamba wewe ulikuwa mdogo sasa unakuwa, ndevu zinaota, si zinakuwa. Hakuna peponi mambo hayo. Akili ya kawaida inagoma, yani unajiuliza, hivi kama mimi naweza kuingia peponi na ndevu zangu ndo nitabaki hivyo hivyo mpaka mwisho na hakuna kuzeeka, hakuna kufa, inawezekana?
Nataka nikwambie inawezekana. Ukitaka kuamini inawezekana, fuatana na mimi katika Saba Taraiki, utaona mfano wa pepo ulivyo na namna Mwenyezi Mungu anaelezea na namna utakavyoona kiumbe anaweza kuishi katika anga hewa hizi tu, hazeeki wala hafi. Kiumbe yote anaweza kuishi katika anga hewa hizi tu sita hizi saba hizi ninazokufundisha, wallahi hawezi kuzeeka wala hawezi kufa wala hawezi kukonda wala hawezi kunywea. Yani vile vile, yani hazidiki, hapungui, hazeeki, hakondi, hafi, anabaki hivyo hivyo. Kama Mwenyezi Mungu analiweza hili hapa, kwa nini ashindwe kuitengeneza pepo? Allah anasema walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik wama kunna anil khalqi ghafirin, na bila shaka tumeumba juu ya anga yenu hii, na bila shaka tumeumba juu ya dunia yenu hii sab'a taraik, anga saba, njia saba, wama kunna anil khalqi ghafirin, na hakuwa Mwenyezi Mungu muumbaji ni mwenye kughafirika au ni mwenye kusahau. Mpenzi mtazamaji, nachotaka nikwambie ni nini? Kwamba juu ya dunia kuna kitu kinaitwa anga hewa. Wakati karne ya 18 na 19 dunia ikihangaika kutambua yale yanayopatikana nje ya dunia yetu, Qur'ani imeyafundisha mnamo ya karne ya 7, wakati mtume hana puto, hana kompyuta, hana ndege za hewa, hana ndege zisizo na rubani, hana satellites, hana kitu chochote cha kitaalamu alichowahi kukiona huko mbinguni akasoma, au darubini zile telescope, darubini za kuangalia mbali, eti mtume alichungulia akaona juu ya dunia kuna nini, haikuwepo. Mtume wakati anasoma, amini anafundishwa Qur'ani hii, ilikuwa ni zama za ujinga. Wakati anasoma Qur'ani hii kwa Mwenyezi Mungu, mtume alikuwa kwake wakati huo watu na dunia ilikuwa zama za ujinga. Hakuna mwanasayansi yoyote duniani wala msomi yoyote duniani aliyevijua vitu vya anga za mbali. Sasa Qur'ani inasema walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik, na bila shaka tumeumba juu yenu tabaka saba, tumeumba juu yenu njia saba. Muhammad alijuaje tabaka saba? Muhammad alijuaje hizi njia saba wakati yeye wakati huo hana darubini, hana kompyuta, hana teleskopi, hana kifaa chochote cha kutazamia mbali wala kupanda mbali? Alijuaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyuha, na hasemi Muhammad kwa matamanio yake isipokuwa anachofundisha ni wahai kutoka kwa Mola wake. Kwa Mtume sallallahu aliyajua haya kwa sababu anafunuliwa. Aliyeumba mbingu na ardhi na aliyeumba yale yanayozunguka dunia ndiye aliyempa utume Muhammad. Ilikuwa haki yake kuyajua na kuyafundisha. Ikiwa mtu atamkataa Muhammad kwa sababu ya chuki ya Uarabu, au atakataa Muhammad kwa sababu tu alikuwa Muhammad hivyo hivyo kwa sababu unazozijua wewe, bado sio msingi, hujaitendea haki akili yako na kuipa nafasi ya kufikiri. Utakuwa mvivu wa kufikiri na umeifungia akili yako katika chumba ambacho kitakupeleka motoni na kwenye ghadhabu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu unayo nafasi ya kutafakari na kuyafanyia kazi yale yote ambayo unajifunza katika maisha yako. Ndio maana maisha yote ya mwanadamu yanatakiwa kujifunza, kujua mema na mabaya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba eneo hili, ameumba tabaka hizi saba. Ni tabaka muhimu sana, naomba unisikilize. Qur'ani imezitaja tabaka saba. Wanasayansi karne ya 19, 20 na 21 ndio wanaendelea kutafiti na kuanza kuzijua tabaka hizo ni tabaka gani, zina faida gani na kwa nini zipo. Naomba unisikilize vizuri mpenzi mtazamaji wangu. Tabaka hizi, tabaka ya kwanza kabisa inaitwa tabaka ya troposphere. Katika tabaka hizi saba, ya kwanza kabisa inaitwa troposphere, tabaka inayoitwa troposphere, ambayo troposphere ni tabaka iliyo katikati ya surface ya uso wa dunia, yaani kuanzia chini ya ardhi, kuanzia usawa wa bahari mpaka kilomita 15 juu ya mgongo wa ardhi, yaani kutoka hapa kwenda mpaka katika umbali wa kilomita 15 juu ya anga. Hapo ndipo ilipo surface ama tabaka inayoitwa troposphere, ambayo tabaka hii imebeba 99.999% ya hewa zote zilizopo duniani. Narudia kipande hicho. Eneo hili Kilomita hizi 12 hizi au mpaka 15 hapo juu ndio imebeba 99.999% ya hewa zote zinazohitajika katika maisha ya viumbe wanaoishi juu ya mgongo wa ardhi. Hapa namaanisha wadudu, ndege, samaki, wanyama, majini, malaika na viumbe wengine ambao wanazunguka mgongo wa ardhi, wanaishi kutokana na mahitaji ya wingi au idadi au mpangilio wa viwango vya hewa vilivyowekwa katika eneo hili. Hewa inayoongoza katika eneo hili ni hewa ya nitrogen ambayo kuna 78%. 78% ya hewa yote iliyo katika tabaka hili ni hewa ya nitrogen. Hewa ya pili inayofuata ni hewa ya oxygen ambayo iko 3%. Hewa ya tatu inayofuata katika eneo hili 78% ni hewa ya nitrogen. 21% ni hewa ya oxygen. 3% ni hewa ya carbon dioxide. 0.07% ni hewa zilizobaki. Sikiliza haya maelezo. Eneo hili 78% ni hewa ya nitrogen, 21% ni hewa ya oxygen, 3% ni hewa ya carbon dioxide na 0.07, 0.07 ni hewa zilizobaki, zote zinaungana. Kwa nini eneo hili lina nitrogen 78%? 78% ya nitrogen imekuwa hapa kwa sababu ili dunia iweze kutembeleka. Yaani kiwango hiki kimekuwa kikubwa ndo kimefanya mimi na wewe tuweze kumove. Yaani tembo ana kilo 2000 na anaweza kutembea kwa spidi yake, na sisimizi ana nusu point gram anaweza kukimbia kwa spidi yake, haanguki. Basi na treni zinatembea hazianguki. Tembo mkubwa anatembea haanguki. Mimi na wewe tunatembea hatuanguki. Hiki kiwango cha nitrogen ndio kinafanya ile force of gravity, nguvu ya mvutano inaweza kutusimamisha na kuweza kusimama na kusimika katika ardhi, na ndio inaifanya miti iweze kusimama ikiota ikawa inaelekea juu na ikaweza kukaa. Kwa hiyo mimi na wewe, kama hewa hii isingeondoka, ingekuwa kila ukisimama unaanguka, kila ukisimama unapiga mweleka, kila ukisimama unapiga mweleka, na ungekuwa huwezi kuburuzika, na pengine ingekuwa ukianguka unachomoka nje ya dunia, na ungekuwa ndio mwisho wa maisha yako. Sasa Mwenyezi Mungu ameweka kiwango cha 78% hewa ya nitrogen ili hapa paweze kusaidia movement za viumbe mbalimbali katika ibada na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujitafutia riziki zake. Ndiyo maana kuna viumbe vingi hapa duniani vinaabudu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna waliopangiwa na Mwenyezi Mungu. Qur'ani inasema katika sura 61, sura 61 aya nambari 1, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, vinamtukuza Mwenyezi Mungu viumbe vya mbinguni na ardhini. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, viumbe vya mbingu na ardhi vyote vinamtukuza, vinamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisimizi wana utaratibu wao wa kuabudu, wadudu wana taratibu yao kuabudu, samaki wana taratibu yao kuabudu, wanyama wana taratibu yao kuabudu, nyasi zina taratibu yao kuabudu, miti na taratibu yao kuabudu, majini wana taratibu za kuabudu, binadamu wana taratibu za kuabudu. Kila kiumbe ana utaratibu wake wa kuabudu. Yusabihu lillahi ma fi samawati wa ma fi ardhi, vinamtukuza na kumwabudu Mola wako viumbe vya mbinguni na viumbe vya ardhini. Nitrogen imekuwa sababu ya kufanya movement ya viumbe kwa sababu ndani yake Mwenyezi Mungu ameruhusu hewa ambayo inafanya mtu au kiumbe aweze kumove step na kufanya shughuli zake za kila siku za kimaendeleo bila ya kuathirika kwa namna yoyote ile. Lakini pia kuna hewa ya oxygen ambayo ni 3%, 21%. Kuna hewa ya oxygen ambayo ni 21%, na hii ni hewa muhimu sana kwa sababu ndiyo hewa ambayo inamfanya mwanadamu apate kuishi. Hewa ya oxygen ndio inamfanya mwanadamu aishi. Hewa ya oxygen ndio inafanya wadudu waishi. Hewa ya oxygen ndio inafanya ndege waishi. Hewa ya oxygen ndio inafanya samaki waishi. Hewa ya oxygen ndio inafanya kila kiumbe hai unachokiona katika dunia kinaweza kuishi kwa sababu ya hewa ya oxygen. Kwa nini? Kwa sababu hewa ya oxygen ni hewa muhimu sana, na hewa ya oxygen inapatikana kwa sababu ya uwepo wa jua. Hewa ya oxygen inapatikana kwa sababu ya uwepo wa jua. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Suratu Naba, sura ya 78. Mwenyezi Mungu ameeleza kitu kikubwa sana katika sura hiyo juu ya kulizungumzia jua kwamba no sun no life, kama hakuna jua hakuna maisha. Jua ni kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu amelieleza jua kuwa ni moja kati ya vitu muhimu, kiungo muhimu katika maisha ya mwanadamu. Kama Mwenyezi Mungu asingeliumba jua, basi binadamu asingeweza kubaki hai, wanyama wasingeweza kubaki hai, samaki baharini wasingeweza kuishi hai, wadudu na nyasi zisingeweza kuishi hai kwa sababu ya kukosa jua. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Naba, waja'alna nahara maasha, na ameujalia mchana kuwa ndiyo maisha. No sun no life, kama hakuna jua hakuna maisha. Waja'alna nahara maasha, Mungu ameujalia mchana kuwa ndiyo maisha. Ili maisha yapate kuendelea yanahitaji jua. Kwa nini? Kwa sababu kwa kutumia jua, jua linapoangaza katika hii anga hii inayoitwa troposphere, hii anga yetu ya kwanza hapa ambayo inaitwa troposphere, hii anga inayotuzunguka, jua linapopiga kutoka kule angani, ile mionzi yake, yani zile sunlight, ule mwanga wa jua unapopiga katika dunia hii, ile sunlight inakwenda kutengeneza kitu kinaitwa chlorophyll. Kwa sababu gani? Ile sunlight inapopiga kwenye mimea, mimea inafanya kitu kitaalam kinaitwa photosynthesis theory. Hii photosynthesis theory, hii theory ya kutengeneza photosynthesis inatengeneza chlorophyll, inatengeneza ule ukijani katika mimea. Ndani ya mimea inapotengeneza ukijani, ile chlorophyll, mimea ya miti inapotengeneza ukijani, pale ndani inazalishwa hewa inaitwa oxygen. Ile hewa oxygen ikishazalishwa, mimea inaipumua. Ile mimea ikipumuliwa inazagaa katika ardhi. Ile mimea ikizagaa katika ardhi, mwanadamu, ndege, samaki, wadudu na wanyama wana respiration system, mfumo wa hewa, wanahitaji oxygen ili kurutubisha mifumo yao ya mwili na kusaidia mifumo ya utendaji ya mwili mbalimbali. Ile oxygen tunaivuta kwa kutumia pua zetu, tunaingiza ndani, alafu tunatoa carbon dioxide. Wakati tukizalisha carbon dioxide kwa pua na midomo yetu, wakati wa kuhema sisi wanyama, ndege, wadudu na samaki, ile carbon dioxide inayotoka inahitajika na mimea. Mimea nayo wanainyonya mimea, kwa sababu yenyewe inahitaji carbon dioxide kujitengenezea chakula, kwa sababu mimea inapomeza carbon dioxide inafanya vitu viwili. Kwanza inajitengenezea chakula yenyewe. Mmea unahitaji carbon dioxide ili ujitengenezee chakula. Kwa hiyo unapomeza carbon dioxide mmea unataharuki, unakuwa, unaendelea kupatia chakula na maisha yanakwenda. Kwa hiyo wakati wanyama tunatoa carbon dioxide, mimea inatoa oxygen, tunasaidiana, tunabadilishana hewa. Si tunavuta oxygen kwao, wao wanavuta carbon dioxide kwetu kwenye mimea. Hatimaye sasa tunapata matumizi ya hii carbon dioxide ambayo inakaa hapa 0.3 katika hewa yote kwenye hili eneo la nitrogen ni carbon dioxide. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema waja'alna nahara maasha, ameujalia mchana kuwa ndio maisha, kwamba jua ni kitu muhimu sana na anga hii imewekwa kwa madhumuni, makusudio makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka ifike mahala mwanadamu na dunia kwa ujumla wake wapate kuona makubwa katika yale aliyoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo anga hii pia ina hiyo hewa ya oxygen na carbon dioxide. Ukitoa oxygen na carbon dioxide, hewa zilizobaki ni zile 0.07, ambayo hewa hizi zina mchango wa vitu vingi. Tukisema tuzichambue zote muda utakuwa hautoshi, lakini lengo letu ni kueleza tabaka hizi saba juu ya mgongo wa ardhi zina mambo gani, na hatuwezi kuzimaliza zote, tutazikatisha ili tuweze katika sehemu ya pili kueleza kufundisha vitu vingi zaidi. Juu ya tabaka hii ambayo kitaalamu inafahamika kama troposphere, tabaka ya pili ambayo iko kilomita 0 mpaka 15 juu ya anga, hewa inayofuata baada ya troposphere ama anga hewa inayofuata baada ya troposphere inaitwa stratosphere. Stratosphere iko baina ya maili kilomita 15 juu ya mgongo wa ardhi mpaka kilomita 50 juu ya mgongo wa ardhi, inaitwa stratosphere. Stratosphere. Anga hewa muhimu sana hii stratosphere. Na hapa ndipo ambako ndege zinapita. Yaani wewe mtazamaji wangu, Mwenyezi Mungu kaweka anga hili kwa ajili ya kuweka matumizi ya safari ya anga. Yaani ndege iwe itakavyoruka, Itachukua kasi, itavuta upepo hapa, lakini mpaka ikakae kwenye level juu inahitaji safari. Hapo sasa inahitaji kuanzia kilomita 35 kwenda juu. Maanake kule hewa inazidi kuwa nzito, na ndio eneo ambalo injini za ndege zinaweza kufyonza hewa na kulifanya pipa lile likae hewani, lakini liweze kumove kutoka sehemu kwenda nyingine, na nyinyi mnasafiri kwa njia ya ndege. Hii ni stratosphere area, ni anga hewa inaitwa stratosphere, ni anga ya pili, kazi yake kusafirisha binadamu. Mwenyezi Mungu anasema walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik wama kunna anil khalqi ghafirin, na bila shaka tumeumba juu yenu njia saba, wala muumbaji hakuwa ni mwenye kusahau. Yani Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kughafirika, hakuwa mwenye kusahau kwamba kaumba ubongo wa mwanadamu utakuja kutengeneza ndege ipite angani, alafu akasahau kutengeneza mahala pa kupitishia ndege. Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kughafirika, alitengeneza pa kupitishia ndege kabla ya kumuumba mwanadamu atakayetengeneza ubongo, kabla kumuumba mwanadamu mwenye ubongo utakaotengeneza ndege. Yaani mwanadamu akipinga uwepo wa Mwenyezi Mungu anajikuta anakwenda mbali kabisa na ghadhabu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu amemfanyia makubwa ambayo kibinadamu hawezi kuyafanya yote isipokuwa Mola wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walakad khalaqna fawqakum sab'an taraik, na bila shaka tumeumba juu yenu njia saba, wama kunna anil khalqi ghafirin. Stratosphere kazi yake kubwa ni kupitisha anga hii katika ndege. Kwa hiyo wale ambao wanarusha ndege angani, madereva ambao wanakwenda na ndege angani, eneo hili ndio eneo kubwa kabisa katika safari, na mara nyingi ni kati ya kilomita 15 mpaka kilomita 50. Ili ndio eneo ambalo ndege zinasafiri na kwenda katika maeneo tofauti tofauti. Eneo lingine, tabaka ya tatu inaitwa mesosphere. Tabaka hii ndio katikati yake panapatikana ozone layer. Eneo hili lina mambo makubwa sana, mpenzi mtazamaji wangu. Cha kwanza kabisa, katika anga hili ndiko mahala zinapopatikana zile waves system, mfumo wa mitambo na mfumo wa satellite za anga na mifumo ya mawasiliano ya kianga. Yaani Mwenyezi Mungu asingeliumba tabaka hili, hakuna simu, hakuna TV, hakuna redio, hakuna simu ya upepo, hakuna mawasiliano yoyote yanayotumia upepo, yasingetumika, lisingetumika eneo hili. Na nataka nikufundishe tu mtazamaji wangu, eneo hili ndilo lililofungwa na password namba 2, hash pamoja na password namba ya star. Eneo hili Mungu amelifunga password namba za kimalaika za kiungu zenye hash na star, na ndiyo maana simu zote duniani za mawasiliano na kompyuta yoyote huwezi kuona hakuna hizo herufi mbili hash. Hash ni ile alama ya reli, mstari miwili na mistari miwili inalala, na star na ile nyota. Yaani hizo ndo kwenye mfumo huo. Hapa ndo kwenye tabaka la hiyo tunayoita code letter au kodi namba. Yaani kodi namba ya anga hili inaitwa hash and rail, yani hash and star. Hizi nyota mbili hizi, simbo mbili hizi ndiyo zinazotangaza, ndizo zinazotengeneza mawasiliano, ndizo zinazosababisha simu iseme. Ndiyo maana mzungu katengeneza simu, lakini iwe batani simu yako kitochi au ime smartphone simu yako inatumika Android smart, lazima kwenye ukipangusa pale kwenye skrini yako utaona hash and star. Password ya eneo hili ni hash and star. Kwa nini? Kuna makubwa gani? Tutafundishana zaidi katika mada ya tano au sehemu ya tano ya safari hii ya Israa wal Miraj. Lakini kabla ya kumaliza mada yetu, naomba niitumie fursa hii kuwaalika wadhamini wetu Islaah Islamic Foundation, ujio wa Royal Membership Card Family, kadi muhimu ambayo kila mmoja wetu dunia nzima tunatakiwa kujiunga katika chombo hiki na kujiunga na kadi hii ili kuisaidia taasisi hii katika kusukuma mbele ujumbe na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kuyajua yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyofundisha na kuyakataza biidhnillahi karimu inshallah. Ujio wa Royal Membership Card Family unaweza kuupata kwa tangazo lifuatalo. Lisikilize tangazo hilo, baada ya hapo nitarudi hapa nikuage ili tuweze kutana katika sehemu ya tano ya mada yetu hii, uweze kujua safari ya muujiza ya maajabu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuelekea mbinguni Tarehe 26 Juni 621, sawa na tarehe 27 mwezi wa 10 katika kalenda ya Kiislamu, baada ya Mtume sallam kupewa utume. Karibu sikiliza tangazo ili tuje tuagane.
Allah hutengeneza njia pasipokuwa na njia unapokwama, unapohisi kushindwa au unapoelemewa. Maisha hayako vizuri upande wako, uchumi umekwama, afya inadhoofika, familia nayo ni hali ngumu. Islah Islamic Foundation 2024, sisi ni wewe. Loyalty Family Membership. Je, una kadi?
Mpenzi mtazamaji, baada ya kupata tangazo muhimu kabisa na taarifa muhimu kutoka Islah Islamic Foundation, natumai wewe utakuwa miongoni mwa wanafamilia yetu na hautasita kuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kutuunga mkono popote ulipo duniani na kuweza kupata faida kemkem za kidunia kutokana na Islah Islamic Foundation na Islah Company Tanzania Limited, lakini pia kupata faida za kiakhera katika kushiriki kuhakikisha kwamba unafanya mchango wako katika kusukuma mbele Uislamu na kutoa elimu kwa viumbe juu ya kuyajua yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha na kuyatekeleza katika dunia yetu. Matumaini yangu utajiandaa kusubiri sehemu ya 5 ya maudhui hii ya safari ya Isra na Miraj ambayo Mtume alifanya katika mwezi wa Rajab, safari ya maajabu ya kisayansi aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka 621 tarehe 26 mwezi Juni, sawa na tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka wa 13, amini mwaka wa 11 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume. Ni matumaini yangu umefurahia na utaendelea kusikiliza kipindi kijacho ili kujifunza zaidi katika safari hii na kuona maajabu makubwa aliyokutana nayo Mtume katika safari hii katika atmosphere ya anga hewa, lakini pia katika zile mbingu saba na hata baada ya kuvuka mbingu saba, na kuthibitisha kisayansi uwepo wa pepo na kulipwa mbele ya Mwenyezi Mungu matunda na kufanya kuishi katika bustani ambazo watu wataishi wakiwa na umri usiozeeka, kukonda wala kuumwa. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.